Mkutano wa kwanza wa awamu ya 14 ya Bunge la Umma la China umefunguliwa Jumapili jijini Beijing na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Rais wa China Xi Jinping. Katika mkutano huo, Waziri Mkuu Bwana Li Keqiang ametoa ripoti ya kazi ya serikali ambapo amesema mwaka wa 2022 ulikuwa muhimu katika historia ya Chama cha Kikomunisti cha China na taifa. Amesema mkutano mkuu wa 20 wa wajumbe wote wa Chama cha Kikomunisti cha China ulifanyika kwa mafanikio na kuweka mipango kuhusu ujenzi wa nchi ya ujamaa wa kisasa kwa pande zote. Akibainisha kuwa huu ni mwaka wa kwanza wa kutekeleza kikamilifu kanuni elekezi kutoka kwa Bunge la 20 la kitaifa la Chama cha Kikomunisti cha China, Li alisisitiza juhudi za kufanya maendeleo thabiti katika kuendeleza usasa wa China na kukuza maendeleo ya hali ya juu.
习近平同志为核心的党中央，
Malengo makuu yanayotarajiwa ya maendeleo mwaka huu ni kama ifuatavyo: ukuaji wa pato la taifa wa karibu 5%, karibu ajira mpya milioni 12 mijini, ongezeko la bei ya watumiaji karibu 3%, ukuaji wa watu binafsi ambao kwa ujumla unaendana na ukuaji wa uchumi, kuongezeka kwa kasi kwa kiasi na ubora wa bidhaa na mauzo ya nje, usawa wa kimsingi katika urari wa malipo, pato la nafaka la zaidi ya tani milioni 650 na uboreshaji thabiti wa ubora wa ikolojia.
保 持不期内
Pia amesema ili kukabiliana na mazingira yenye utatanishi ya kimataifa na kazi ngumu ya mageuzi na kuimarisha maendeleo na utulivu nchini, kamati kuu ya chama ikiongozwa na Rais Xi Jinping imewaongoza Wachina kukabiliana na changamoto na kutekeleza kikamilifu kazi ya kuzuia janga la COVID-19, kutuliza hali ya uchumi na kuhakikisha maendeleo kwa usalama, kuongeza nguvu ya udhabiti na marekebisho katika hali ya jumla, na uchumi umeendelea vizuri, ubora wa maendeleo umeinuka kwa kasi na utulivu wa kijamii umedumishwa. Na kuhusu kilimo na chakula, waziri mkuu amesema katika miaka 5 iliyopita China iliboresha sera za kuinua kilimo na kuwanufaisha wakulima, iliendelea kutoa kipaumbele kwa uzalishaji na kusonga mbele kwa kasi ya kufanya sekta ya kilimo na maeneo ya vijijini kuwa ya kisasa.
维护宪法和基本法
Tulihakikisha utoshelezi wa chakula na kutekeleza kwa dhati mkakati wa ufufuaji vijijini.
落实爱国者治爱 国者治
Tulifanya kazi ili kuongeza uwezo wa jumla wa uzalishaji wa kilimo, utulivu na kuongeza uzalishaji wa nafaka kwa ekari.
发展经济。
Pia tuliboresha sera ili kusaidia uzalishaji wa nafaka na kuongeza eneo la ardhi kunakozalishwa nafaka kwa wingi kwa hekta milioni 30.4. Kupitia kwa juhudi hizi, sasa zaidi ya watu bilioni 1.4 wa China wamepata chakula cha kutosha.
Li alisema maendeleo thabiti yalipatikana katika mageuzi na maendeleo ya vijijini na mfumo wa msingi wa uendeshaji vijijini umeunganishwa na kuboreshwa. Kikao cha kwanza cha NPC cha 14 kimepangwa kuanzia Machi 5 hadi 13 na kuhudhuriwa na manaibu karibu 3,000 kutoka kote nchini.